Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amepiga marufuku upigaji wa ngoma katika viwanja vitakavyotumika kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri, sambamba na kuwataka watumiaji wa barabara za maeneo yote mkoani humo kuchukua tahadhari pindi wanapotumia barabara hizo. Ameyasema hayo Mei 13, 2021 sawa na mwezi 30 Ramadhan ofisini kwake Mkokotoni, na kusema kuwa kama mkoa wameimarisha ulinzi na usalama wa wananchi katika kipindi chote cha sikukuu. Na hizi ni salamu na maelekezo ya mkuu wa mkoa huo katika sikukuu hiyo muhimu kwa Waislamu kote duniani.
Awali ya yote, naomba kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufunga vyema mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wananchi, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunashukuru sana wananchi, wafanyabiashara, wawekezaji na kadhalika. Wote kwa pamoja tulijumuika na kufunga funga yetu ya Ramadhani kwa salama na amani. Aidha, kwa upande wa bei za bidhaa mbalimbali, hali ilikuwa inaridhisha kiasi pamoja na changamoto zilizojitokeza. Katika sikukuu hii ya Eid al-Fitri, mkoa wetu wa Kaskazini utasheherekewa katika viwanja takriban 27, ambavyo kati ya hivyo viwanja 12 vitakuwa katika wilaya ya Kaskazini B na viwanja 17 vitakuwa wilaya ya Kaskazini A Unguja. Viwanja vyote hivyo kwa ujumla wake vitakuwa na ulinzi imara, ambapo jeshi la polisi, idara ya zimamoto na uokozi, First Aid kupitia Red Cross, watumishi wa baraza la mji kwa pamoja watakuwepo ili kuhakikisha kwamba wananchi wote watakaojumuika katika sherehe hiyo wanajumuika katika hali ya salama na amani. Ndugu wananchi, mbali na tahadhari hizo, viwanja vyetu vimegawika katika nyakati mbili tofauti. Viko viwanja vitaanza sikukuu kuanzia saa 10 hadi saa 12 jioni. Hili ni kutokana na kwamba viwanja hivyo maeneo vilipo hakuna baadhi ya huduma ikiwemo ya umeme. Lakini vile vile maeneo yanayozunguka viwanja hivyo nayo si salama kiasi cha kutosha. Aidha, kwa vile vilivyobaki vitakuwa vinatoa huduma za sikukuu kuanzia saa 10 jioni hadi saa 4 usiku. Navyo hivyo ni vile ambavyo viko kwenye maeneo yaliyo salama zaidi na vile vile yana huduma ya msingi ya umeme. Ndugu wananchi, katika hali hiyo tunaomba kuwakumbusha sana wale ambao watakuwa wamewaruhusu watoto wao waende sikukuuni bila ya wao wenyewe, wahakikishe kwamba watoto wao hawazidi muda wa saa 12 jioni kwa wale wa viwanja vya saa 12 au saa 4 ya usiku kwa wale ambao wanakwenda viwanja vyenye taa. Aidha, kwa sababu ya kuzingatia maadili ya sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo ina mnasaba na Idi ya dini ya Kiislamu, lakini vile vile kwa kuzingatia hali ya udhalilishaji katika mkoa wetu, tunapiga marufuku upigaji wa ngoma kwenye viwanja vyote vya wazi 29 vitakavyotumika kwa sikukuu ya Eid al-Fitri. Hali hiyo tunaamini itapunguza uwezekano mkubwa wa kuweza watoto wetu kudhalilishwa kwa matendo yasiyofaa, lakini vile vile kukidhi matakwa ya aina ya sikukuu yenyewe. Ndugu wananchi, kupitia taarifa ya jeshi la polisi tunawahakikishia ulinzi na usalama wa wananchi wote katika kipindi chote cha Eid al-Fitri. Ndugu wananchi, kipindi cha Eid al-Fitri na ndani ya siku 4 kitakapokuwa kinaendelea, tuna matumaini makubwa kuwa hali ya ulinzi na usalama kwenye mkoa wetu itaimarishwa. Hivyo tuwaombe sana wale ambao watakuwa na vyombo vya moto watakaotumia barabara zetu wazitumie kistaarabu, na wale ambao watakuwa hawana vyombo vya moto lakini wanatumia barabara kwa maana ya baiskeli na watembea kwa miguu, nao wawe na tahadhari. Tunasisitiza hili ili kupunguza ajali zinazoweza kuepukika, na hilo litatusaidia kumaliza sikukuu yetu ya Eid al-Fitri katika hali ya amani na utulivu. Ndugu wananchi, ninaamini wananchi wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja ni wasikivu na watulivu.
Hivyo watafuata maelekezo haya ya serikali ya mkoa kwa dhamira ile ile ya kuhakikisha kwamba utamaduni wetu wa kufanya shughuli zetu katika hali ya amani na utulivu tunaudumisha na kuendeleza. Ndugu wananchi, niwatakie Idi njema. Kullu am wa antum bil khair.
Naye mbunge wa jimbo la Chumbuni ndugu Ussi Salum Pondeza amewatakia heri wananchi wa jimbo lake na Wazanzibari kwa ujumla na kuwataka Wazanzibari wote kutoa ushirikiano katika kupambana na masuala ya udhalilishaji.
Hakikishe tunashangilia Idi kama vile Mwenyezi Mungu alivyotutaka, kwa sababu Idi ni siku ya furaha, sio siku ya maudhi wala sio siku ya mateso. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipofika pahali akasema, yoyote kwa atakayefunga ahakikishe siku ya mwisho anatoa zakatul fitri. Na zakatul fitri maana yake ni kuweka watu wote wawe kitu kimoja, na ndio maana zaka unatakiwa utoe kile kitu ambacho kinapendwa katika ile nchi, ili hata wale maskini ambao watakakuwa hawana uwezo wa kupata kile ambacho kinapendwa, basi wakipate kutokana na ile zakatul fitri. Kwa hivyo na mimi nichukue nafasi hii kama kiongozi niwaambie jamii yote tuhakikishe tunasherehekea kwa upendo, lakini zaidi zaidi tuhakikishe tunakuwa wa kwanza katika kupinga katika vitendo vile vya udhalilishaji. Maana serikali ya awamu ya 8 imejitahidi sana katika kuhakikisha inachukua hatua na mpaka imefika pahali pa kuunda mahakama ya udhalilishaji imeweza kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa hakipo hapo nyuma, lakini sasa hivi katika kuonesha serikali iko serious kiasi gani na udhalilishaji imeweza kwenda mbali zaidi. Lakini yote kwa yote hayatofanikiwa bila sisi wananchi mmoja mmoja kuiunga mkono na kujitokeza na kuwa tayari kutoa ushahidi pale ambako inatokeza kesi kama hii, kwa sababu vitendo kama hivi ni vitendo ambavyo mara nyingi vinaishia katikati, kutokana na watu wengi hushindwa kwenda kutoa ushahidi, na bila ushahidi kesi inakuwa hakuna. Na ndio maana unakuta kesi nyingi zinachukua nafasi muda mrefu, lakini inafika pale mpaka majaji wanaamua kuifuta. Yote kwa yote wanakosa ushahidi. Kwa hivyo niwaambie, tujiunge kwa pamoja, sote tupinge udhalilishaji, lakini sote tusherekee kwa amani na utulivu ambao uko ndani ya nchi yetu. Idi Mubarak, kula am wa antum bi khair.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.